E bana, huyu jamaa anaitwa Rhyme na mpenzi wake anaitwa Gail. Sasa siku ya leo alikuwa anahamia kwenye apartment yao mpya ambao wameamua kuinunua ambayo iko katikati ya jiji. Sasa mara baada ya kuhamia mle ndani wakakuta kuna makelele fulani hivi yanasikika, lakini ni kwa chini kabisa, na wakiyafuatilia makelele yanaelekea kwenye friji. Sasa lile friji mwisho wa siku wakawa wanashangaa kwa nini mbona kama haya makelele yanaonekana yako humu ndani ya friji. So ikabidi wasogee pale kwenda kutazama kuna kitu gani mle ndani. Mara baada ya kufungua wakakuta ni ice tu imeganda, ni barafu imeganda, ni imeganda kabisa. Kwa hiyo wakaamua kuvunja ile barafu. Yule jamaa akaona, "Ah, bwana, kwa sababu tunatumia vinywaji, hebu nichukue kidogo kipande cha ice tuweze kwenda kutumia kwenye vinywaji vyetu." Mara baada ya kwenda kutumia akaweka mle. Sasa muda anakunywa akashangaa, mbona kuna kipande cha ice ambacho hakijayayuka bado. Mara baada ya kukitoa akaona kama ndani kuna kitu ambacho kiko kwa udogo kabisa. So ikabidi aweze kuchukua lenzi kutazama kile kitu ni nini. Na mara baada ya kukitazama akaona kabisa ni tembo yule, ni tembo yule yuko ndani. So akawa mshangaa, ni tembo gani ambaye ni mdogo, ana udogo kiasi hiki? So mwanamke akawa na usinitanie, hebu niende nikaangalie mle ndani ya freezer kuna kitu gani kingine ambacho kinajificha. So mara baada ya kwenda pale akatoa zile ice akaweza kugundua kumle ndani kumbe kuna dunia ambayo inajitegemea na ni dunia ndogo ambayo ina viumbe kila aina ambao unafahamu kama ambao tuko nao kwa dunia, lakini mle ndani namo wapo na wanaishi maisha yao kwenye hiyo dunia ya ice ambayo iko ndani ya friji. So kikawa ni kitu cha kushangaza sana. Mzigo unaitwa Iceland ni miongoni mwa movie kali sana ambayo mimi nimeitazama nikaona kabisa nina uwezo wa kusogezea na wewe ukaweza kuni respect kutokana na design ya movie ambayo nimeona kabisa ina concept kubwa na ina mvuto mkubwa sana wa kuitazama. Itafute alafu zeni utaniambia umeuonaje huo mzigo.